Nampenda sana Agnes na nahisi ndio ilikuwa chaguo langu la sahihi kwangu kwenye maisha yangu. Na Eliza nililazimishwa mama. Na nilileta kwako, natamani unisaidie. Wewe ndio mzazi wangu. Kiukweli siko sawa. Siko sawa kabisa mama.
Nakusaidiaje? Yaani kwa mfano nakusaidiaje? Hebu kuwa wazi mwanangu. Nikusaidieje?
Natamani hata uende uongee na Eliza mama. Ikiwezekana hata uende hata kwao.
Alafu
Natamani
niongee na Eliza. Yaani niongee naye. Niambie, niongee naye nini? Eliza. Sasa hapo unamzungumzia Eliza au Agnes? Naona kama umevurugwa huko sawa.
Yaani mama sikia.
Mimi sijamuelewa.
Sawa, hujamuelewa. Labda nakwambia kitu kimoja. Labda mwenyewe kashindwa kujieleza kukuambia. Yaani anachoomba kiukweli, mimi mdogo wangu kwenye ndoa yake anaumia sana. Mimi naona ndoa yenyewe haina hata baraka. Cha kwanza. Naelewa vizuri mama. Heri mimi yule msichana ambaye alikuwa anakuja hapa mwanzoni anafua, anakusaidia wewe kupika. Ushaelewa? Yule ndo mwanamke mama Agnes. Sasa pale aliteleza bahati mbaya, naomba nenda kaongea na wazazi wa Agnes yule. Ongea naye akamuoe yule.
Kwa mmeungana eh?
Sio kwamba tumeungana.
Ngoja. Kwa mmeungana, yani mmeungana.
Sasa mama, mama, mimi kuungana tumeungana, ni mdogo wangu.
Yani ngoja. Wanangu. Yaani mngejua ninavyo feel ninavyokuwa na nyinyi. Hivi nikikaa hapa wewe uko huku upande huu upande huu, najihisi kama nimekaa na baba zangu, najisikia faraja. Lakini huu utumbo ambao umeungana kuniambia, kunizungumzisha huu utumbo. Yaani mimi niondoke hapa. Yaani na utu uzima wangu hivi na heshima nilionayo, niende kwa kina Agnes, kwa wazee wenzangu, jamani wazee wenzangu, nimekuja mtoto wangu, jamani samahani, anataka kumrudia mtoto wenu Agnes. Jamani, jamani. Hivi nitakuwa ni mama wa sampuli gani mimi? Ni mama wa sampuli gani? Wewe si ulimpenda Agnes? Tena ulimwacha mtoto wa watu anakupenda ukamjeruhi, tena ukamwacha kwa dharau mtoto wa watu.
Mama,
Ukaondoka. Hebu tulia, uliteleza. Ukaenda kwa Eliza. Chaguo lako ulisema. Nakumbuka mara mwisho uliniambia Eliza ni chaguo langu. Kwamba Agnes alikuwa anapita tu. Binti wa watu mwenye kujiheshimu alikuja nyumbani. Aliponikuta mgonjwa akanihudumia, akapika, akaosha vyombo. Ni binti tuliomzoea, tunamfahamu, ninamjua vyema. Ukatoka hapo ukaenda kwa Eliza. Kukuambia ukasema mama ni chaguo langu Eliza. Haya, saa hii unaniambia kwamba ni nini? Mimi nikamwambia samahani kule. Hivyo utumbo huo mimi nikafanya utumbo huo wewe. Mimi huyu.
Mama, lakini kumbuka mimi ni mtoto wako. Na mpaka kufikia hivyo nimeshindwa. Na ndio maana nimekuja kwako mama, nisaidie.
Jamani.
Kwa sababu naona siwezi nikaendelea tena na Eliza. Nisaidie mama. Agnes ndo alikuwa chaguo langu. Agnes ndo anaishi moyoni mwangu mama.
Chaguo lako ilikuwaje ukatereza ukamwacha Agnes? Ni ujinga. Sasa sikiliza nikwambie. Nisikilize kwa makini tena, mnisikilize na wewe unisikilize. Maana na sasa hivi unamuunga ujinga wake siku hizi. Nisikilize sasa, mimi natoa kauli ya mwisho, sikiliza. Kwamba hicho si mmeniomba. Mmeniomba, mmeniamrisha niende. Si mmeniomba eh?
Sio kwamba tumekuamrisha mama.
Sawa, mmeniomba. Na mimi sasa natoa jawabu langu. Mmeniomba. Sasa nawaambia hivi, sitaki kwenda kujitia aibu huko. Ukizingatia ndoa ya Kikristo ni kuingia, hutoki.
Mama.
Baba ushaingia, kutoka hutoki, isipokuwa tuangalie namna, na ndio maana tunajitahidi kuangalia namna kufanya ili kurejesha ile furaha ya mwanzo ambayo ulitegemea kuipata. Hivi sisi tunapokaa kikao hivi tunamweka yule binti ametafutiwa makungwi sijui anatengenezwa hapa. Leo mimi unataka kuniambia eti umwache Eliza uende kwa Agnes wakati ulishamjeruhi Agnes. Ulimjeruhi kwa mwacha kwa jeuri mtoto wa watu, na alikupenda na sisi tulimpenda nyumbani. Alikuwa akija hapa ataosha vyombo, atanifulia nguo, nilimpenda. Mwisho wa siku wewe ukarauka ukasema unamuoa Eliza.
Mama, mimi
Leo unaniletea utumbo huu tena. Sitofanya hicho kitu. Nawaambia hivi, sitofanya hicho kitu, sifanyi kitu hicho. Mniache. Tena mniache ninywe chai. Chai ishuke, niacheni.
Mungu. Nini tatizo? Mbona unanifanyia hivi? Kweli unaondoka bila kuniaga? Mbona kunizoesha hivyo mimi? Mbaya zaidi unaondoka mume wangu, hata shati hutaki nikupigie pasi. Bailiza, nimekufanya nini mimi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote unajua wewe kwamba mimi ni utani ninachozungumza. Niko serious. Ni mara ngapi nakwambia upige simu kwa mamake yule kijana, tukae tuzungumze naye. Nini shida? Lakini wewe hutaki. Sasa nikwambie, kaa, piga simu, zungumza naye, mimi nikirudi nipate majibu yaliokuwa sahihi. La sivyo nitakachokifanya usije kuona mimi ni mtu ajabu. Namfukuza Eliza mchana kweupe, siwezi kupata fedhea mimi hapa. Tushajinadi sana sisi, hizi ni dharau.
Agi, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, maana sio kawaida yetu kukutana sehemu kama hii, lakini mpaka umekuja umenisurprise sana. Lakini pia natamani uelewe kitu kimoja Agi, tangu siku umeondoka kwenye mboni ya macho yangu sijaweza kuwa sawa mpaka leo. Hii ni kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Nakupenda sana Agi. Natamani turudiane. Natamani tuishi maisha kama yale ya zamani.
Na mimi. Na vipi kuhusu ndoa yako?
Ndoa ni lazimishwa tu na mama. Ni wazazi tu walinilazimisha, lakini kimsingi mimi sina mapenzi na yule dada. Moyo wangu upo kwako Agi.
John, sina cha kukusaidia. Yaani kwa sasa sina, umeshachelewa. Tena umechelewa haswa. Cha kukusaidia tu na labda cha kunisaidia mimi. Nina kadi za harusi za michango. Kama utakuwa tayari nikupe kadi unisaidie mchango wako. Lakini mimi kurudi tena kwako sahau.
Lakini Agnes, mimi nilitegemea labda tunakuja hapa tunazungumza tutayamaliza. Sio kwamba bado moyoni wako upo nipo mimi.
John,
Karibuni sana jamani, karibuni mjisikie mko nyumbani.
Asante sana.
Asante, tunashukuru. Mama Eliza, umependeza.
Asante dada.
Karibu sana.
Asante, tunashukuru. Mzazi mwenzangu, nafikiri tunashukuru sana kwa kufika na kwa kukutana kama hivi. Ndugu yako nafikiri alikupigia simu Mama Eliza hapa, lakini tukaona kwamba bora tufike ili tuzungumze vizuri. Ujio wetu mkubwa kwa ajili ya hawa vijana wetu. Nilishangaa kwamba siku ya kwanza vile alivyoolewa na siku ya pili mumewe anamrudisha tena kwa matatizo kwelikweli. Amekuja amenisukumia pale yeye na kuondoka. Sasa binti mwenyewe haelezi sababu ambazo zilizokuwa kimakini zaidi. Sasa tumekuja ili tueleze, kwa sababu ndio waliokuwa nao karibu. Nadhani utakuwa unayafahamu mengi yaliyopitika ndani ya siku moja tu, kutoka hatua ile asubuhi kumleta yule binti yangu.
Kwanza poleni sana jamani.
Sana sana.
Yaani ndio watoto wetu sasa. Yaani kwa ujumla tu kwamba mimi hata Juni mwenyewe hajanidokeza kitu chochote. Yaani namuona anaingia anatoka, anaingia anatoka. Toka alivyomleta mke wake huko. Fanya kusikia tu taarifa ananiambia amemrudisha. Sasa hata mimi mwenyewe ameniacha njia panda. Lakini kwa sababu tulivyoongea na Mama Eliza kuna kitu mimi niligundua. Unajua sisi wakina mama kuna vitu vingi ambavyo tuseme Mungu ametupa karama ambayo sisi kama sisi ametuamini. Unajua Mungu alipomwamini mwanamke Akampa jukumu la kuitwa mama, akampa jukumu la mtoto kukaa miezi 9 tumboni.
Ni kweli.
Na maana kuna hekima Mungu aliwekeza ndani ya mwanamke. Nikisema hivyo haina maana kwamba kwenu nyinyi hakuwekeza. Kwamba mtoto kukaa kwenye tumbo miezi 9, na wala Mungu alimwamini vipi, alijua jukumu analompa mwanamke ni la namna gani. Kwa maana hiyo, maana yangu nataka kusema kwamba wakati tu situation iliyotokea hivi tayari sisi kama wamama au mimi binafsi kuna kitu nimeona hakiko sawa. Sijui labda mimi ninavyohisi, kama wewe ni mzazi, ni baba, kwa situation ambayo imetokea ni lazima na wewe kama baba, na kumbuka baba uko kwenye ndoa miaka mingi, ina maana unajua tu kwamba kuna tatizo kwa watoto na hasa kwa binti yenu Eliza.
Ni kweli.
Haiwezekani kwamba ndoa ni tamu, kwamba yaende siku ya kwanza ya pili alafu mtoto anarudishwa nyumbani. Ni kweli naumiza na nasikitisha, lakini tayari kuna tatizo kwa binti yenu. Sitaki kusema kwamba labda kijana wangu kwamba yuko sawa au hana tatizo, siwezi jua kwa sababu hajawa wazi kwangu, ila picha inaonyesha kwamba binti yenu hakuwa tayari, hakuandaliwa kabisa kuingia kwenye ndoa. Yaani mpaka hapo kwanza tunafanya majukumu yote, unafungishwa ndoa, kila kitu, lakini maandalizi ya kwenye ndoa yalikuwa bado. Kwa sababu kwanza tukikumbuka kwamba hawa watoto wetu walikutana ni siku ya kwanza, hawajawahi kukutana. Inavyoonyesha kwa sababu kama siku hizi mabinti au vijana wengi wanaanza kwanza kurukaruka, lakini hao walijitunza ili wakutane siku ya ndoa. Hasa wamejitunza na wamejiheshimu, kukutana siku ya ndoa ndio changamoto kama hiyo. Kwa maana hiyo basi walikuwa hawafahamiani vizuri. Kwa hiyo binti yenu hakuandaliwa kabisa. Sitaki niseme labda kwa nia mbaya, kwa picha inaonyesha binti yenu hakuandaliwa kwa utayari wa kuingia kwenye ndoa, hususan majukumu yale ya ndoa ya kule faragani kabisa. Nataka kusema tu mimi binafsi natamani kama la ningeshauri kitu kwamba huyu binti aende aandaliwe kwa ajili ya majukumu ya ndoa. Kuna lugha nyingine ambayo ni ngumu kidogo, lakini ndio Kiswahili chetu.
Wala shemeji usio na wasiwasi. Niongee kwa sababu hapa tupo kwa ajili ya kujenga.
Ya kujenga, sawa.
Wala usio na mashaka.
Sawa.
Ninachohitaji mimi mambo yawe sawa.
Kuna lugha ambayo Kiswahili tunatumia kwamba kumfunda.